Binti Komando Lady Jaydee ameweza kudhihirisha ukomando wake kwa kukamilisha zoezi la kikakamavu la kupanda mlima Kilimanjaro, ikiwa ni muhimu sana kwa kutangaza utalii wa ndani katika nafasi yake kama mwanamuziki maarufu. Katika mahojiano aliyofanya na E-Newz baada ya kurudi Dar es Salaam kuendelea na mishemishe zake za muziki na biashara, JD amekuwa na haya kusema kuhusiana na safari yake hiyo ya kusisimua.
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hata mimi binafsi nimekaa maisha yangu yote nilikuwa sijawahi kupanda mlima, lakini nimesukumwa kutokana na kuwa siku nyingi na hamu tu nione kuna nini ambacho watu wengine wanaenda kuona huko juu. Experience niliyoipata ni kwamba sio sehemu rahisi sana, lakini pia sio ngumu kama ukiwa umejiandaa. Jumla ya siku 6 kupanda na kushuka, kwa hiyo siku 4 mpaka kufika juu na siku ya 5 na 6 kushuka chini, na pumzi kukuishia kutokana na kuwa kila unavyozidi kwenda kule juu oksijeni inazidi kupungua. Lakini si kitu cha kutisha kusema kuna magonjwa ya huko juu, si magonjwa ya kutisha. Ni sawa tu umetoka hapa umeenda kwenye baridi ngozi ikaharibika, au umetoka nchi ya baridi ukaja kwenye joto ukapata vipele. Ni kitu cha kawaida, mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwa kuona na kufahamu zaidi juu ya tukio hili zima na la kusisimua kutoka kwa Lady Jaydee, endelea kufuatilia kwa makini kipindi cha Diary ya Lady Jaydee kila Jumapili saa 3 kamili usiku hapa hapa East Africa TV pekee.
Sikupenda kwangu mitungi nazo zimeweza kwa keja, kuna mali ya kusimamia. Sikupenda kwangu
Picha ya msanii Jua Kali ambayo inamuonyesha akiwa katika gwanda za askari mlinzi imejipatia umaarufu mkubwa mitandaoni na kumibulia skendo kama ile iliyomgonga rapper Rick Ross kuwa mkali huyu alikuwa mchunga usalama kabla kuanza muziki. Picha hii ambayo inasambaa kwa kasi kubwa inamuonyesha rapper huyu ndani ya gwanda akiwa amepose na msanii mwenzake RC. Uchunguzi ambao E-Newz imeufanya umeweka bayana kuwa picha hii ilipigwa kitambo kidogo katika upigaji picha za video ngoma kali ya msanii huyu ambayo inakwenda kwa jina la Sikupenda Kwangu, video ambayo ilitamba sana mwaka juzi.
Kalipakua nyama zote na ukakosa. Sikupenda kwangu.
Mwanamuziki Bobi Wine ametambuliwa mchango wake mkubwa kuwakilisha wale masela wa ghetto kupitia kazi yake ya muziki katika mpango mkubwa wa kuwasaidia wananchi wenye maisha duni unaotambulika kama Making a Difference Project. Bobi Wine ama Ghetto President kama anavyotambuliwa na wengi, ametokea kuvutia umati mkubwa wa watu katika onyesho ambalo liligongana na maadhimisho ya kitaifa shirikisho la watu wanaoishi katika makazi duni Uganda, ambao hawakuwa na muda wa kusikiliza taratibu nyingine bali kumwona msanii huyu akifanya yake jukwani. Bobi Wine ameweza kujivunia sifa kubwa kutokana na kutumia nguvu nyingi kuhamasisha wananchi hawa kutokukata tamaa ya maisha na kufanya kazi kwa bidii ili kujikomboa kiuchumi.
Sokuba yagambye musasire bannammwe mulimu beetamye ekibuga.
Lile kundi maarufu la michano linaloundwa na Chris McDaddy Kelly na Chris Daddy Mark kutoka orodha ya wadau wa awali kabisa alikuza muziki wa hip hop Kris Kross limejipanga vilivyo kwa ajili ya kurudi tena katika game ya muziki. Kwa miaka 21 sasa imekwisha pita tangu wakali hawa wa Wigiri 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 Wak walipoweka alama yao katika game ya hip hop, na kurudi kwao tena rasmi kutafanyika katika tamasha kubwa la mastaa kwa ajili ya kutoa heshima zao katika maadhimisho ya miaka 20 ya lebo ya So So Def mwezi ujao. Mambo mengi yamebadilika katika muziki tangu miaka ambayo kundi hili lilikuwa likitamba, na bado haijafahamika kama ujio wao mwingine unaweza kuwarudisha katika ngazi ile ile ya juu ambayo walikuwepo.
Kama kusema nimeshasema sana, mwisho wake nitakuwa kama mwanasiasa, hawajitokezi mpaka kuwe na maafa. Natoa katoni 20 za sabuni ya unga, aliyekwambia wale wachafu nani? Kasafisheni kwanza nyoyo zenu ndio mrudi. Naitwa Mrisho Mpoto hapa, naangalia burudani sehemu ya maisha, naangalia E-Newz.
Jumatano poa kabisa katika Hala 5. Huyu hapa anasema naitwa Jamal, napenda kuwasalimia watazamaji wote wanaonifahamu na waambie waendelee kuitazama East Africa Television. Oyo, unaitwa Sekioni Joseph kutoka Shy Town. Napenda kuwapa hai ndugu na marafiki zangu popote pale walipo. Wa kwanza kabisa ni Jilu Broda Chuga, Mariam Kiloba, Amina Kiloba, Amina Ramadhan, Junior Magile, Kishadoli Walele. Da, E-Newz inabamba kinoma noma. Salute East Africa TV. Naitwa Dennis Minja Buhare Musoma Mara, na wapa hala mama na baba Mjinja, Ndalo John, Lucy Bite, Julie Misana na Nyamajura Malima. Ujumbe, mtafuteni Bwana wakati wote.
From Songea Town, Mfaranyuki Chris Ndomba Yahudi, napenda kuwapa hai machizi wangu Emmanuel Mbega Galasi wakiwa pande za Mbeya, Vincent Ndomba, Mibuno Boy, Gaudens akiwa Moshi na mafanzi wangu wote waliomaliza London High School Hala 5. Asante sana kwa picha hizi kali, endelea kumwaga mapicha yako ya kutosha tu ya Hala 5 na videos pia kupitia anwani ya enews@eatv.tv upate nawe nafasi ya kung'ara na E-Newz. Endelea kutazama EATV all the time. Mimi ni Margaret Richard, cheka hapa na kideo chetu cha Hala 5 kwa leo.
Cheki zetu CV.
TV.
TDK Stanners is where we stay. We swagging so hood, baby. We always on pay.
We always on pay.
Holla 5.
Holla 5 Junior.
Nope.